Na mtazamaji wa Trend TV bwana, kuna moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina make headline huko mitandaoni ni kuhusiana na sakata zima la mama mkwe wa 2face Idibia. Au bwana, yani mama mzazi wa 2face, moja kati ya ma legend kwenye upande wa music, kama unaifahamu ile African Queen, moja kati ya track nzuri kabisa kutoka kwake 2face, kwa wale wapenzi wa mziki watokea zamani huko kabla hata ya P Square hawajawa ma celebrity, kulikuwa kuna 2face Idibia wakina D'banj na wengine kibao. Sasa huyu 2face bwana ni msanii ambaye bado anafanya vizuri mpaka sasa hivi na yuko na pesa nyingi tu, lakini alikuwa na ndoa yake, lakini ndoa yake sasa hivi kidogo imeingia kwenye machafuko kwa namna moja au nyingine. Sasa mamake mzazi ameingilia kati kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba huyu mwanamke ambaye 2face aliyekuwa amemuoa alikuwa amefanya mistake kubwa kweli kweli. Sasa Mange ameingilia kati hili swala na ameposti katika ukurasa wake wa Instagram huku akiwa ameihusisha hii ndoa au haya mahusiano ya 2face na huyu mwanamke wake baada ya mama mkwe kuingilia kati kutaka kuyavunja. Ni kwamba amekuja kuhusisha na mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu na Mama Dangote, kwamba Mama Dangote na yeye pia kama hamtaki Zuchu, kwa sababu kumekuwa kuna hizo rumors zimekuwa zikiendelea low key kwa muda mrefu kwamba Mama Dangote hamtaki Zuchu, hataki mwanaye Diamond amuoe Zuchu. Hivyo basi amekuwa inasemekana kwamba kuna vitu vinaendelea chini chini. Sasa kwa mujibu wa Mange Kimambi anasema kwamba Mama Dangote inabidi afuate mfano aliyoufanya mama mzazi wa 2face Idibia huko Nigeria kwa kutoboa siri zote za yule mwanamke, maovu ya yule mwanamke wa 2face na kurequest watengane. Umeona bwana eh? Sasa kabla sijakuelezea kitu ambacho amekizungumza Mange Kimambi kuhusiana na hii issue, nataka kwanza nikuelezee situation jinsi ilivyo kati ya 2face, mama yake pamoja na mkewe, ambapo Dina Marious ameielezea hii issue kwa ukaribu kabisa. Huyu mama anaitwa Rosie Idibia. Rosie Idibia ambaye ni mama wa mwimbaji kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Innocent almaarufu kama 2face Idibia, ameomba kwa Wanigeria kuwa wamsaidie kumuomba mbunge wa jimbo lao la Edo Natasha Osawuru kumwacha mtoto wake. Umeona bwana? Yani huyu mama anataka huyu mwanadada amemng'ang'ania sana mwanae, anaomba wa Nigeria wamsaidie kumwambia huyu dada ambaye ni mbunge vile vile ambaye anamng'ang'ania sana mwanae amuache mwanae. Alituma ombi hilo kupitia klipu ya video ambayo imesambaa sana siku ya Alhamisi jioni. Kulingana na Mama Idibia anasema kwamba 2face kwa sasa hivi yuko katika hali ambayo sio ya kawaida ya akili kutokana na kesi ya talaka na mkewe waliyetengana ambaye anafahamika kwa jina la Annie. Kwa tafsiri isiyo rasmi ya klipu hiyo ya video ni hii kwamba huyu mama amesikika akizungumza hivi, amezungumza kwa Kiingereza lakini kwa Kiswahili ngoja tukutafsiria. Amesema kwamba habari za jioni wa Nigeria, jina langu ni Bibi Rosie Idibia, mama mzazi wa 2face. Ujumbe huu ni wa Miss Natasha Osawuru wa jimbo la Edo. Ninaomba wamama wote nchini Nigeria wanisaidie kumuomba amwachilie mwanangu. Mwanangu anapitia mchakato wa talaka na yeye pia hayuko katika akili zake za kawaida kwa sasa. Namjua mwanangu vizuri, huyu sio yeye. Tafadhali Natasha, shanga ulizoweka kwenye mkono wake na shingoni mwake, please ziondoe na umwachie, alisema mama huyo. Haya yote ni baada, naendelea sasa. Huyu mama ndo alisikika akizungumza hivyo. Sasa basi, story inavyoendelea huko mtandaoni ni kwamba hayo yote ni baada ya 2face Idibia kumtambulisha mpenzi wake mpya na kutangaza kuwa yupo tayari kumuoa Natasha kwa sababu amempenda. Na 2face ameweka wazi kuwa Natasha sio sababu ya yeye kuachana na mkewe Eni kutokana na maneno mengi ya watu wanavyozungumza. Ameongezea pia kwa kusema yeye na Eni hawana ugomvi, wamefikia makubaliano. Mwisho mwa mwezi Januari, 2face Idibia alitangaza kuachana na mkewe. So hivyo ndivyo situation ilivyo, na huyu mama alisikika akizungumza hicho ambacho tumekiongelea hapo waziwazi.
Evening, Nigerians. My name is Mrs.
Rose Idibia. This message is for Miss Natasha Osawaru of Edo State. I'm calling on all mothers in Nigeria to help.
Yeah, so mama mzazi wa 2face bwana ameomba mwanae huyu, amemwomba huyu dada huko ambaye ni mbunge huko Nigeria aache shobo kwa mwanae na vitu alivyomvalisha amvue mwanae. Sasa hivi anapitia wakati mgumu. Kwa hiyo ni kwamba huyu mbunge ameonekana ni king'ang'a kwa 2face. 2face sasa hivi anaachana na mkewe kisa huyu mbunge na mama hajapenda. Kwa hiyo anamwambia huyu mbunge aache kuwa king'ang'a kwa mwanae. So Mange ameruka nayo hiyo na akasema kwamba ameiposti hiyo video ya huyu mama mzazi wa 2face, alafu akaandika kwamba Mama Dangote, tena akamtagi kabisa Instagram huko, ameandika kwamba Mama Dangote, sasa usituangushe. Wakaanga sumu, usituangushe wakaanga sumu. Umemuona mama yake 2face alivyojitoa akili, kamkataa mkwe kimya kimya, mwanae akawa hamsikii. Mama sasa akaona isiwe shida, akajirekodi kabisa video na kuweka mtandaoni. Na kuaminia Mama Dangote fanya jambo, ila mama yake tu baba 2face Idibia amejua kweli kweli kuchekesha watu, sio kwa kujilipua huko. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa kifupi ni kama vile Mange anamshawishi Mama Dangote naye pia kama hamtaki ZUCHU basi atangaze rasmi mtandaoni kama the way ambavyo mama mzazi wa 2face alivyofanya. Sasa wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Faraja anasema kwamba bwana Mama Dangote amelike hii post jamani. Okay, kuna mtu hapa anasema kwamba bwana Mama 2face kamkataa yupi, mke au kimada? Kuna mtu anasema kwamba bwana shida Mama Dangote anang'ata na kupuliza. Kuna mtu ameandika hivyo. Ehe. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana Natasha hajafika kokote anaanza kuita all mothers. Ehe. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kama tangu mwaka umeanza hajawahi itwa baby. Hajawahi itwa baby. Fumba macho tuombe. Okay, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana mama is addressing the nation. Ehe, kwa mtu mwingine kama amekuja hapa ameandika kwamba hivi wewe unapowatakia wenzako mabaya huwa unafaidika na nini? Labda kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Mtu mwingine anasema kwamba bwana ficha hii Mama Dangote asiione, anaweza akafanya kweli jamani. Kwa mtu ambaye ameandika kwamba bwana Mange unazingua kila siku unamwandama kweli huyu binti. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hayo ni maoni ya baadhi ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na jambo ambalo amelizungumza 2face, mama mzazi wa 2face Idibia. Mange amelihusanisha moja kwa moja na situation ya Mama Dangote, ZUCHU na DIAMOND. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.